Utunzwaji wa mazingira katika sayari hii ni suala la msingi sana, hivyo yapaswa tuyatunze mazingira ili tuishi. Upo usemi usemao tunza mazingira ya kutunze, na hili limetekelezwa kwa vitendo na viongozi wa tarafa ya Bombo, wakiwemo baadhi ya wananchi wa tarafa hiyo waliojitokeza katika bonanza lililokuwa likihusisha michezo mbalimbali pamoja na zoezi la upandaji wa miti, ambapo bonanza hilo liliandaliwa na afisa tarafa wa tarafa hiyo Mheshimiwa Robi Stefano, ambapo bonanza hilo limekuwa na lengo la kuhamasisha wananchi wa tarafa ya Bombo kujitokeza kwa wingi katika zoezi la upigaji kura wa serikali za mitaa unaotarajia kufanyika Novemba 27 mwaka huu. Kupitia bonanza hilo, kikundi cha Floresta Changulwi kimefanikiwa kutoa miti 120 na kuiotesha katika shule ya msingi Mfaa ili kuendelea kuyatunza mazingira.
Mazingira
ni uhai, tuyatunze tuyalinde ili tuishi.
Ndugu mheshimiwa, kwa siku ya leo tunashukuru kwa kutualika katika hili tamasha ambapo pia tutaenda kushiriki katika kupanda miti kwenye shule ya msingi Mvaa. Kwa hiyo mwalimu, tuna miti kama 120 ambayo tunatarajia kupanda katika shule hii, na hii miche inatoka kwenye kikundi chetu cha Floresta kinachoitwa kikundi cha Nguru. Asante.
Hata hivyo, Mheshimiwa Robi Stefano ameendelea kuwashukuru kikundi hicho cha Floresta kwa kile walichokifanya kwa kuona umuhimu wa kuendelea kuyatunza mazingira.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi Samia safi. Safi. Floresta oye. Oye. Floresta wanga. Wanga. Wedi. Asanteni sana jamani wana kikundi cha Floresta. Napenda kutumia nafasi hii kuwashukuruni sana kwa kuona umuhimu nyie kama wadau wetu wa mazingira kuweza kutoa hii miche bure ambayo tunaenda kumkabidhi mwalimu mkuu na mratibu wa elimu isimamiwe kwa hapa shuleni kama kulinda uhai, kama kauli mbiu yenu inavyosema, tukiyatunza na tukiyalinda mazingira ni tutaweza kuishi vizuri.
Floresta tuwashukuru sana, mmekuwa msaada katika shule zetu za Bombo. Karibu shule zote tano mmeonekana mkizitunza kwa njia hii ya kupanda miti. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunaomba kazi hiyo iendelee. Ninachoweza kuahidi kwa niaba ya shule za msingi na sekondari za Bombo ni kwamba miti hii itatunzwa na itageuka kututunza sisi wananchi wa Bombo.
Napenda kuwashukuru sana shirika la Floresta kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya kata ya Bombo. Lakini niseme mimi kama maendeleo, napenda kusema maendeleo pia yapo hata kwenye kupanda miti. Hivyo niwaombe Floresta tuendelee kuotesha hii miti ili jamii yetu iweze kukaa iendelee kuishi. Lakini pia ni muombe mwalimu na mratibu, hii miti tumeipata bure, lakini naomba tuitunze. Siku tukija kukagua tuikute yote ipo hai.
Zoezi hilo halikuishia hapo tu, bali liliendelea hadi uwanjani ambapo kila mmoja alionyesha kipaji chake, huku wengine wakicheza mchezo wa kuvuta kamba.
Shuka. Shuka, shuka, shuka. Tunanesa. Tunanesa.
Lakini leo naona hapa kwenye menyu kumeandikwa kuna beans. Hebu ngoja na hiyo beans nijaribu. Jamani, kumbe beans ni toharage.
Sana mkuu wa wilaya hii naleta maendeleo mengi sana, tunakushukuru sana.
Hii mlaya itakuwa kubwa sana.
Lengo la mashindano haya pia ni kuhamasisha kwamba mjitokeze tarehe 27 mnavyoenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kitongoji chako unasema mimi naona wagombea huyu hapa yupo, huyu hapa, lakini naona tukimweka huyu ili ni jembe tunatoboa. Huyo mtu huende aweze akashinda bila wewe kupiga kura. Kuna watu kura wanazidiana kura mbili, kura tatu. Sasa nyewe watu watatu msipoenda kupiga kura, mnaishia kusema mdomoni tu kwamba mimi nampenda fulani, afu hujampigia kura na anapigwa chini. Kwa hiyo mjitahidi mjitokeze mpige kura kwa wingi. Kura yako ni ya muhimu sana, inamfanya mtu anafanya nini? Anashinda. Si nipende tu kuchukua nafasi kuwapongeza wote walioshinda, wote ilikuwa washindi, lakini kwenye mashindano lazima namba 1 yupo, namba 2 yupo na namba 3 yupo.
Kwanza niwapongeze kwa mchezo. Kukutana kwa pamoja pia ni upendo, tunadumisha upendo, lakini pia tunaimarisha afya zetu kupitia nini? Kupitia michezo. Lakini nimejifunza kitu na nitakifanya kwenye kata yangu. Yaani nimeona kwamba inatufanya tunafahamiana, tunatambuana, lakini pia tunapunguza stress. Ndio hiyo nimelipenda na nitalifanya. Mimi nitaweka ng'ombe. Kama alivyosema afisa tarafa kwamba dhumuni la zoezi hili ni moja pia kuhamasisha swala la zoezi la uchaguzi ambalo litafanyika tarehe 27 mwezi wa 11. Kwa hiyo jamani, naomba kwamba tarehe 27 chonde chonde mjitokeze kwa wingi tukachague viongozi bora. Hilo ndio tunalolitaka.
Kutoka hapo sina la ziada. Langu jina ni Hosiana Margaret. Asante na kwa heri kwa sasa.